Hivi mpaka mtu anakuruhusu vuka.
Yeah, of course, lazima anakuwa ameenda au sio?
Na umeelewa, nakwambia we nawa tu maji oga hapo, hajakupiga wala nini.
Mm. Mm.
Hajakupiga?
Mm.
Kaambia brother, mimi navuka naenda kwa mama mtu mke wangu.
Mm.
Sasa utasema kuna nini hapa? Afu japi?
Hujapita.
Utasema sasa nchi ikoje? Kaka, mimi ngoja nije kwa wife.
Poa poa mwanangu. Fresh wangu.
Sema wamenipa adhabu kutokana na vitambulisho vyangu wanavyo.
Mm. Naviona. Ah.
Afu mimi dereva.
Ah.
Umeona?
Okay, fresh. Kwa hiyo lakini sio.
Lakini mimi mtu wa Moshi, mimi Mchaga.
Ah. Ah, okay.
Mtu mwambie ukweli, umfiche nini?
Eh, kweli.
Eti wewe kama wewe askari unalinda, wewe kazi yako kulinda nini?
Uhakika mwanangu. Mm. Raia mwanangu.
Tulinde sisi.
Mm.
Kwa mimi nishindwe kupita hapa kwako kwa kuwa askari, najishtukia kitu gani? Mi mwizi?
Hapo sio poa mwanangu.
Sio mwizi, sio kibaka.
Sio muhimu. Sure.
Wewe umewekwa kwa ajili gani?
Kulinda.
Kutulinda si?
Sisi.
Sasa mimi lazima nipite.
Ya kweli.
Nitafuata wewe pale, nitapita, utanioji, utaniuliza, nitakwambia hivi na hivi.
Mm. Na
Utaniruhusu ondoka kala, muda umeshaisha.
halali. Kwa sasa hivi hapo bomu kabisa kule au hapo katikati.
Muda umeshai? Muda kalale.
Maisha. Halali.
Wewe si unalinda mimi.
Eh.
Sasa kwa nini nikuogope wewe?
Hapo sio kweli mwanangu.
Wakati wewe ndo unalinda mimi?
Wewe mwanangu.
Sasa mimi kwa nini nikukimbie wewe?
Ya sure mwanangu.
Sasa nikianza kukikimbia wewe, na maana wewe mimi na yeye ni adu,
Mm. Ni adui.
na mimi ni mwizi.
Eh, kweli kweli.
Au sio kaka?
Eh, sababu si.
Lakini kama najiamini, najua wewe ndo mlinzi wangu.
Mm. Eh.
Watu wanasema pale hampiti, askari wamejaa kibao, utapigwa hivi na hivi.
Mm. Mm.
Sasa mimi na tukio gani?
Eh, of course wewe hujafanya kosa nini?
Sina kosa wote.
Mm.
Wale wamewekwa kutulinda nini?
Sisi raia nini?
Sasa ile njia nisipite.
Japo hamna mwanangu.
Lazima nipite.
Mm.
Wewe bwana unaelekea wapi? Mimi naenda nyumbani.
Mm. Nyumbani.
Naenda kupumzika. Sehemu gani hivi na hivi?
Mm.
Na hivi na hivi naendesha.
Ah,
Ondoka.
oh, kweli mwanangu.
Tangulia ukala.
Kalale.
Sasa kuna kosa gani?
Hapo hamna kitu.
Sasa unaona mpaka sasa hivi sisi tumeshakunywa pombe na tunarudi tuko salama.
Mm. Salama kabisa.
Au sio kaka?
Fresh mzee baba.
Tuko?
Kama kapo salama au sio?
Unajua nini kaka?
Mm.
Hapa duniani
Mm.
watu wanashindwa kujitambua, hata vijana wenzetu.
Mm. Mm.
Ni kweli na familia na watoto.
Mm.
Unajua
Mm.
kuna watu wanaleta yale maisha hawajifanya wao kama hawaelewi.
Mm. Mm.
Hamna. Riziki anayekupa Mungu ni ya kwako, ila wewe ukiona siku hiyo umekosa hata Mungu hajakupa riziki ya kula,
Mm. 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 Mm.
sawa, una marafiki, unaweza ukaja kaka, samahani,
Mm. No. Mm.
mimi mwenzako nimeamka ovyo, hebu nisaidie buku. Kaka anaweza akakupa ukapata chai ya asubuhi, time break time ile, ukaendelea kuishi.
Mm. Mm. Oui.
Huwezi kujua ya baadaye mbele.
Baadaye itakuwa
Anaweza akatokea mwingine, wae kuna kazi mbele, twende tukafa,
ingine tafanya.
kapata hela. Je, ile hela uliyoipata wewe, baraka ilianzia kwa nani?
Mm.
Kwa yule aliyokutangulizia.
Mm, kweli.
Ulimuomba hela na yeye akakunju baraka.
Kakunjua.
Umeona kaka?
Mm.
Umeona hapa Bongo sasa hivi hali ilivyokuwa hali chafu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Panya road anayejishtukia anaweza akatembea muda huu.
Hapo hamna.
Mbona mimi nimevuka huko napita tu naye na wale wanajeshi pale mali asili kote nimevuka hii.
Naenda huko. Mm. Mm. Kilo safi tu.
Ameniambia oga maji hapo tia sheria.
No. Mm.
Kama mama yangu alinitoa tumboni na akaniogesha.
No. Mm.
Sasa kwa nini sioge?
Hapo naoga.
Nitaoga. Hata kama na hela zangu
Fresh. Chao.
hajanipiga viboko wala nini.
Nini
Kaniambia mdogo wetu ondoka.
Kamba.
Sio bishane na mtu ya nini?
Hapo kweli bwana.
Bishane na mtu ya nini kaka?
Kweli. Da.
Jana nimelala huko.
Mm.
Leo tena nilale huko.
Na una familia mwanangu.
Wakati na familia. Mpaka ule askari namuelekeza ule mwanajeshi.
Mm.
Brother, mimi na familia, mke wangu.
Mm.
Jana varangati ilivyokuwa mabomu yanapigwa pigwa huko vurugu vurugu.
Vurugu.
Ikabidi nilale kwa rafiki yake.
Ya.
Mke wangu tena leo nikilala huko go.
Mm.
Wewe una mke? Una familia? Hebu lala kwenye maji hapa nikalala. Lala chali kalala, lala tumbo tumbo kalala kanyanyua. Nenda.
Huko mfukoni umeweka nini? Nikamwambia na kismati na kunywa.
Mm.
Kisungura kinakunywa.
Mm.
Nikamwambia baridi leta.
Mm.
Unajua hata Mungu kaka, hata wewe mwenyewe hapo ulipo wewe unaweza ukapewa adhabu hapa.
Mm. Mm.
Lakini malaika yako anaweza akachukia, ila adhabu uliopewa wewe sio ya kweli.
Mm. Mm. Sio kweli.
Inaonekana wewe unaone, lakini ukakuba, ila malaika yako hujapigwa la chochote.
Mm. Kakubali. Mm. Chochote.
Oga maji. Kwani kuoga maji tatizo?
Hamna, sio tatizo.
Je, aliyopigwa risasi si amekufa?
Hapo hapo nikasema. Mm, kweli.
Ila umeambiwa tu oga ondo, si bado malaika uko nao kaka.
Maji ondoka. Haya hapo kweli. Poa kesho.
Mimi naenda.